Tamari, na hii ni sehemu ya 20. Mwandishi ni Pablo kupitia 0765946596 na msimuliaji wako ni Adam Skiunda. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Unaweza kuipata simulizi hii ndani ya application Simulizi Mix au katika YouTube channel Simulizi Mix ilipoishia. Hivi unajua Tamari, mnaendana? Nancy hakusita kuongezea, japokuwa alivyomtizama Tamari aliona sura yake imebadilika kana kwamba amekasirika. Basi aishie hapo hapo shosti. Kiukweli Nancy alisoma mazingira na alijua madhaifu ya Tamari, hivyo alizidi kupanga mikakati katika kuwakutanisha Tamari na George. Inapoendelea.
Hello, hii ndo namna ambayo unaweza kununua kifurushi ndani ya application yetu ya SimuliziMix. Hatua ya kwanza kabisa ni kuweza kujua vifurushi vilivyopo na bei yake ili uchague kifurushi ambacho utapenda kukinunua. Hivyo ingia katika application yetu. Ukiwa ndani ya application, upande wa juu kulia utaona alama kama picha ya mtu, bofya hapo. Itakupeleka sehemu ambayo utaona nunua kifurushi, lakini pia kuna maelezo haya ambayo nayatoa yameandikwa pale, unaweza ukapitia ukasoma. Lakini ukibofya nunua kifurushi itakupeleka sehemu ambapo utaweza kuona vifurushi vilivyopo pamoja na bei za kila kifurushi. Kuna kifurushi cha siku moja ambacho kwa sasa ni shilingi 1300, kifurushi cha siku tatu ambacho kwa sasa ni shilingi 2200, kifurushi cha wiki ambacho ni 4400 kwa sasa, na kifurushi cha mwezi ambacho ni 8800 kwa sasa. Lakini unashauriwa kuangalia kila kabla hujanunua kifurushi, uweze kuangalia, unaweza kukuta bei imepungua au imeongezeka. Hivyo kila unapotaka kununua hakikisha umefika hapa kuweza kuangalia bei za vifurushi na uweze kuchagua kifurushi unachokitaka. Ukishaamua, kwa mfano mimi naamua kununua kifurushi cha siku tatu cha shilingi 2200. Nitatoka katika application, nitaenda kwenye menu ya M-Pesa, yani nitaenda sehemu ya kupiga ili niweze kuingia kwenye menu ya M-Pesa, ambapo nitapiga nyota 150 nyota 00 leli kwa sababu nimeamua kulipia kwa M-Pesa. Ukitaka kulipia kwa Tigo Pesa utapiga nyota 150 nyota 01 leli. Haya, kwa M-Pesa nitapiga hivyo nyota 150 00 leli, nitapiga. Itaenda kwenye menu ya M-Pesa ambapo utachagua namba 4 lipa kwa M-Pesa. Utachagua namba 4 tena, weka namba ya kampuni. Kwenye namba ya kampuni utaweka 220 220. Kwenye namba ya kampuni weka 220 220. Itakuhitaji namba ya kumbukumbu ya malipo. Namba ya kumbukumbu ya malipo andika herufi PP, yani herufi ndogo PP. Baada ya kuweka namba ya kumbukumbu ya malipo utatakiwa kuweka kiasi. Hakikisha unaweka kiasi kamili kulingana na kifurushi ambacho unataka kununua. Kwa mfano mimi nimeamua kununua kifurushi cha siku tatu. Nimeandika 2200 kama kule nilivyosoma katika kifurushi kwamba cha siku tatu shilingi 2200. Ukizidisha hata senti moja au ukipunguza hata senti moja haitakubali kununua kifurushi hivyo. Hakikisha umeandika kiasi kamili kulingana na kifurushi unachotaka kulipia. Baada ya hapo utaweka namba ya siri ya M-Pesa yako au ya Tigo Pesa yako. Kwa Tigo Pesa mara baada ya kuweka namba ya siri utakuwa umethibitisha, lakini kwa M-Pesa ukishaweka namba ya siri utahitajika kubonyeza moja ili kuthibitisha. Ukishathibitisha utapata message ya kuthibitishwa kutoka M-Pesa. Ukishathibitisha malipo utapata message ya M-Pesa kutoka M-Pesa ambayo itaanza na namba, mchanganyiko wa namba na herufi kubwa, kisha itafuata neno imethibitishwa, shilingi 2200 imetumwa pesa pale Tanzania kwenye account namba PP, tarehe na muda na salio lako la M-Pesa. Unachotakiwa kuchukua kutoka kwenye message hii ni herufi zile za mwanzo zilizochanganyikana na namba, herufi kubwa za mwanzo zilizochanganyikana na namba, yani namba za uthibitisho. Kwa mfano kwenye message yangu herufi za mwanzo kabisa mchanganyiko wa namba na herufi kubwa ni 5J131 P6 LDPR. Utazinakili namba hizo pembeni, aidha ukiwa na karatasi au unaweza ukatafuta namna yoyote ile ambayo unaweza ukazikopi namba hizo ukaweza kwenda kuziandika sehemu ambayo nitakuelekeza kwenda kuziandika ili kuweza kukamilisha zoezi zima la kuweza kununua kifurushi ndani ya application. Ukishazinakili hizo namba, utarudi tena katika application yetu, kisha utabofya tena ile alama ya mtu pale upande wa kulia kwa juu kabisa, utabofya nunua kifurushi. Ukibofya nunua kifurushi itakupeleka kwenye orodha tena ya vifurushi. Ikisha kupeleka kwenye sehemu ya orodha ya vifurushi, Utabofya kifurushi ulicholipia. Kwa mfano mimi nimelipia kifurushi cha siku 3, yani cha shilingi 2200. Nitabofya hapo kwenye kifurushi cha siku 3 2200. Itaniambia tafadhali subiri ukurasa wa malipo. Baada ya sekunde kadhaa itafungua sehemu ambayo utaweza kuona namna mbalimbali ambazo unaweza ukanunua kifurushi ndani ya application yetu. Unaweza ukanunua kifurushi kwa njia ya PesaPal, lakini pia unaweza ukanunua kwa njia ya Visa, Mastercard na American Express, lakini pia kwa njia ya M-Pesa na Tigo Pesa. Kwa mfano mimi nimelipia kwa njia ya M-Pesa, kwa hiyo nitachagua sehemu ya M-Pesa. Lakini wewe kama unaweza kuwa umelipia kwa kutumia Tigo Pesa, basi utachagua pia sehemu ya Tigo Pesa na utaweza kuona kwamba ukifungua sehemu ya M-Pesa itakuwa maelekezo karibu yote ambayo nimekupa kwamba kuweza kulipia, ingia kwenye menu ya M-Pesa, piga nyota 150 nyota 00 leli na maelezo kama namba ya kampuni weka 220 220, namba ya kumbukumbu weka PP, ingiza kiasi 2200 na vitu kama hivyo. Lakini kwa chini kabisa pale utaweza kuona sehemu ambayo sasa unaweza kuingiza zile namba za uthibitisho ambazo umezichukua kutoka kwenye message ya M-Pesa au Tigo Pesa. Kwa mfano mimi namba zangu nilizozipata ndo hizi hapa, nimeziingiza katika sehemu hii hapa kwa sehemu ya M-Pesa. Kwa chini kabisa pale kuna sehemu imeandikwa confirmation code. Kuna sehemu pale ukiingiza utaingiza, lakini kwa juu unaweza kuingiza namba yako ya simu ambayo kwa kutokana na system yetu itakuwa imeshakuwekea tayari namba yako ya simu pale. Kwa hiyo utakuwa huna haja ya kuingiza namba ya simu, utaingiza tu zile code ambazo umezipata kutoka kwenye message ya M-Pesa ikiwa umelipa kwa njia ya M-Pesa. Lakini katika Tigo Pesa utaweza kuchukua namba ya muamala ambayo inapatikana mbele ya neno muamala kutoka kwenye message ambayo utakuwa umeweza kuipokea kutoka PesaPal. Kwa mfano kwa message yetu hapa inayosema umelipa shilingi 2200 kwa ajili ya PesaPal, namba ya kampuni 220 220, kumbukumbu ya malipo ni PP muamala. Mbele ya neno muamala kuna namba ambazo kwa mfano kwenye message yangu hapa inasomeka 10 12 61 69 12 2. Na wewe kwenye message yako ukishakamilisha malipo kwa kutumia Tigo Pesa kwa kufuata hatua zile zile, utachagua namba 4 lipa bili, utachagua namba 4 weka namba ya kampuni, utaweka 220 220, itakwambia weka namba ya kumbukumbu, utaweka PP, itakwambia weka kiasi, utaweka kiasi kulingana na kifurushi unachotaka kununua. Ukikamilisha kuweka kiasi kulingana na kifurushi unachotaka kununua, itakwambia weka namba ya siri kuthibitisha. Utathibitisha kwa kuweka namba ya siri, na ukishathibitisha kwa kuweka namba ya siri, basi utaweza kupokea message kama hii ambayo itaweza kukuonyesha namba ya muamala. Utanakili namba hizo za muamala kama kawaida, alafu utaenda ile sehemu ya kuweza kudhibitisha ndani ya application yetu, utachagua picha ya Tigo Pesa hapo, kisha utashuka chini utaweka namba za muamala kwenye confirmation code. Ukishakamilisha kuingiza ile namba kwa usahihi kabisa, utabofya neno complete pale chini ikimaanisha kamilisha. Ukishabofya neno complete pale chini, utapata ujumbe ufuatao ikiwa umeingiza kwa usahihi kabisa. Itakwambia thank you, your payment is submitted, you will receive a confirmation SMS when transaction complete. Kwa Kiswahili inamaanisha kwamba asante, malipo yake yameshatumwa na utapokea message ya uthibitisho mara muamala utakapokamilika. Muamala ukikamilika, utaweza kupokea kutoka PesaPal, itakwambia your payment ya kiasi hicho hapo Simulizi Mix Entertainment has completed, confirmation code ni hizo hapo, kwamba malipo yako kulipa Simulizi Mix Entertainment kwa kiasi hicho hapo yameshakamilika na namba za uthibitisho ni hizo hapo. Utaweza kupokea message kutoka PesaPal, lakini pia utaweza kupokea message kutoka kwenye application yetu, itakwambia hongera, kifurushi chako cha siku 3 Simulizi Mix kimewezeshwa kutumika mpaka tarehe hiyo hapo, kulingana na tarehe ambayo utakuwa umenunua, utaongezewa siku 3. Na hata ukirudi ndani ya application yetu, kwa mfano wakati mimi naanza kununua nilikuwa na siku 5, lakini sasa ukiangalia kwenye application yangu nina siku 8 ambazo naweza kupeluzi ndani ya application, naweza kusikiliza simulizi, naweza kudownload na naweza kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ndani ya hizo siku 8 mpaka kifurushi kitakapoisha, ambapo nitahitajika kuongeza kifurushi kingine ili kuweza kuendelea kutumia application hii ya Simulizi Mix. Hatua hizo ndio zinazotumika kununua kifurushi chochote kile. Ukitaka kununua kifurushi cha siku, ukitaka kununua kifurushi cha wiki, kifurushi cha mwezi, basi ni kuangalia tu kiasi gani katika kifurushi cha mwezi kinachohitajika. Ukienda kwenye kifurushi cha mwezi, basi sehemu ya kuweka kiasi utaweza katika kulipia katika M-Pesa au Tigo Pesa utaweka shilingi 8,800 na utaweza kulipa na ukachukua zile namba kama kawaida na ukaja kuziweka katika application yetu kwenye sehemu ya kuthibitisha, basi utaweza kupewa siku 31 ndani ya application ambazo unaweza kuzitumia kuweza kuendelea kusikiliza na kuburudika na simulizi nzuri kutoka Simulizi Mix Entertainment. Kama ukikwama sehemu yoyote, usisite kuwasiliana nasi kupitia nambari ya simu 0677 062 012, lakini pia kupitia nambari ya simu 0743 41 15 47. Wasiliana nasi ndani ya wakati tutaweza kujibu na kuweza kuelekeza jinsi ya kuweza kujiunga kifurushi au pia kuweza kusaidia kuweza kujiunga kifurushi ndani ya application yetu ya Simulizi Mix.
Baada tu ya kupiga hatua ya kwanza ya kuwakutanisha Tamari na George, Nancy akaendelea kusuka mipango mbalimbali ili kuweza kufanikisha Tamari na George kuwa pamoja. Ingawaje alifanya vile kwa sababu yeye alizidi kupata pesa na aliona kama anamsaidia shoga yake ambaye atakuwa na mwanaume ambaye aliweza kukidhi mahitaji yake. George akielekezwa vingi vya kufanya na Nancy, ikiwemo kujifanya kuwatoa out kwenye mitoko na kupeleka sehemu mbalimbali ambazo zilikuwa zinaburudisha kwa kweli. Tamari naye akaanza kuvutiwa vutiwa kidogo, na kila Nancy alipomgusia kuwa George alitaka kuwapeleka sehemu fulani, hakuwa na kipingamizi, alikuwa akikubaliana haraka haraka na Nancy. Nancy akasuka mpango mpaka Tamari na George wakaanza kuzungumza vyema kabisa kwenye simu, kuanzia kuchati WhatsApp hadi wakaanza kupigiana muda mwingine. Mazoea yakazidi sana, wakaanza kuchat mpaka usiku sometime. Tamari taratibu akaanza kuingia katika himaya ya George. Hii ni baada ya Nancy kuzidi kumpamba mwanaume huyo katika sura ya Tamari. Sifa zikajieleza na George alikuwa mtu wa mipango kwa kweli. Vingi alivyomwambia Tamari kuhusu biashara zake, Tamari aliona kabisa vinaelekea. George alikuwa mtanashati, mzuri wa sura na mkwanja alikuwa nao. Si hivyo tu, George alionyesha kuwa ni mtu mwepesi na mwenye kujali, na hayo yakazidi kummaliza Tamari. Alipomwaza George, ni vingi vilimwingia kichwani. Kwanza, watajenga familia imara. Pili, aliona kabisa kumtambulisha kwao itakuwa rahisi licha ya utajiri aliokuwa nao. George pia alikuwa vyema, hasa linapokuja swala la kuchambua vitu na kugundua. Alipomwaza George ni vingi vilimwingia katika kichwa chake. Alipomwaza George ni vingi vilimwingia katika kichwa chake. Kwanza, watajenga familia imara. Alipomwaza George ni vingi vilimwingia katika kichwa chake. Kwanza, familia bora. Pili, aliona kabisa kumtambulisha nyumbani atapitishwa, kwa kuwa achana tu na utajiri, ila George pia alikuwa na elimu ya hali ya juu. Alipowapima George na Pablo katika mizani ya ubongo wake uliokaa vema, hasa linapokuja swala la kuchambua, akagundua kitu kimoja. Pablo alikuwa mvulana, George alikuwa mwanaume. Nancy yeye mapema tu aligundua Tamari alipokuwa amenasa kwenye ulimbo. Akampa habari George na kumwambia kwamba sasa ulikuwa muda mwafaka wa yeye kusema anampenda. George kwa kuwa alibaki yeye na kipa, hakutaka kuipoteza nafasi. Akampigia simu Tamari na kumweleza jinsi anavyojisikia pale tu anaposikia sauti yake, anapomuona ndo kabisa. Maneno mazuri aliyoyatumia yalimwangamiza kabisa Tamari, ingawaje hakutaka kukubali siku ile ile. Akaomba apewe muda mchache kidogo kufikiri. George akampa nafasi na kumpa habari Nancy aliyezidi kumpaka dhahabu George mbele ya Tamari ili azidi kumwona aking'ara siku hadi siku. George, nishajifikiria. Nataka kukupa jibu lako, lakini nataka tuonane, maana nataka tuongee tukiwa pamoja, eye to eye. Tamari alitoa ombi lake. George hakuwa na kipingamizi, ndio jambo alilolitaka. Njoo nyumbani kwangu, na imani itakuwa sehemu nzuri ya mimi naye kuzungumza vyema. Tamari hakuwa na pingamizi, naye alikubali. Siku iliyofuata saa 10 kamili jioni alikuwa kwenye taksi akielekea kwa George. Alikuwa akijua kuhusu safari hiyo ni Nancy tu, ambaye uhuni aliokuwa nao alimtonya George kuwa siku ile amalize kila kitu. Jambo hilo lilifanya George kucheka sana na kuzidi kuamini kwamba mwanadada yule alikuwa haswa mtoto wa mjini. Akiwa kwenye gari, Tamari simu ikaita kwa fujo. Alipotazama kwenye kioo, Pablo. Pumzi nzito ikamshuka, msonyo wa nguvu. Hili nalo bana, kwanza ngoja ni mblock, ananisumbua. Alichokifanya Tamari akakitekeleza, alichokiwaza Tamari akakitekeleza. Akamblock mwanaume yule, alimpa nafasi ya pili kwenye mapenzi baada ya kuanguka pua pasipo na kutegemea. Sasa mwanaume huyo alimwona tena kama kikaragosi. Tamari alikaribishwa kwa mbwembwe na George na kumfanya jione yeye wa pekee sana. Mlangoni tu alikaribishwa na maua yaliyokuwa yamemwagwa chini kimahaba, yani roses. Karibu ndani Tamari, njoo. Maneno yakamtoka George alipomwona Tamari akiwa katika vazi lililopendeza sana. Siku hiyo pia alipaka na makeup iliyomfanya kuonekana kama malaika kwa jinsi alivyokuwa akimeremeta. Tamari alikuwa Tamari hasa. Mlimwende yule akakaribishwa na kuketi kwenye sofa kubwa. Akaangaza macho yake na kugundua ndani mule kulikuwa kumebadilika kidogo, sio kama mara ya kwanza alipokuja mahali hapo. Kweli huyu mwanaume atanifaa, akawaza na kutabasamu. Nimekutengenezea juice kwa ajili yako na imani utaipenda. George alisema mkononi akiwa ameshika glasi mbili na moja ikamkabidhi Tamari aliyeipokea na kuanza kuinywa kimapozi. Vizuri George, yaani hata mimi siwezi kutengeneza juice tamu kama hii. Tamari akasifia na kupelekea tabasamu mwanana usoni mwa George. Tamari akasifia na kupelekea tabasamu mwanana usoni mwa George. Mazungumzo yakaanza taratibu baina ya Tamari na George. Walianza kuongea mambo mengi mpaka wakaja kuingia katika makubaliano ya kimapenzi. George, nimekubali kuwa nawe. Please, nakuomba usije nifanyia kama yaliyopita. Nimefanywa vibaya, tafadhali. Sitaki unichezee, nataka unioe, tujenge familia, tuwe bora, maisha bora, mimi na wewe, tuwe mfano wa kuigwa katika jamii. George, sio mwanamke wa kuchezewa. Naomba usinifanyie nikajutia mapenzi. Please George, nilipotoka sitaki kurudi. Aliongea Tamari kwa hisia na kumtazama George aliyenyanyuka, kisha akamsogelea Tamari na kupiga magoti na kumtazama machoni. Machozi yakamtiririka mwanaume yule na kumshangaza sana Tamari. George akazama mfukoni na kutoa pete ya dhahabu. Pete hii sio chumba Tamari, bali pete hii makubaliano ya mimi na wewe kuingia katika mahusiano. Mi yangu hii hapana, nimenunua kitambo tu nikiwa na malengo, ipo siku utakuwa wangu, na kweli imetimia. Sitaki kukupa ahadi nyingi zaidi ya vitendo. Wewe ndio Ndio ulionichoma kibanzi mpaka mwenzako nikakuema siwezi wala kucheza. Nakula kiapo mbele yako, sitakuja kuruhusu abadani kukuacha uondoke kwenye himaya yangu. Tamari, Tamari. Maneno matamu yakatoka kinywani mwa George huku chozi likimdondoka. Tamari ilikuwa ni mara yake ya kwanza kuliliwa na mwanaume. Alipagawa sana. Yaani mwanaume mtanashati George ananililia mimi. Hakika huyu ni mwanaume wa pekee kabisa, hakuna kama yeye. Tamari ndiyo mawazo yaliyomzunguka, chozi la furaha likamdondoka. Pasi na kuambiwa basi akamfuta machozi mwanaume yule. Wote wakasimama na kukumbatiana vema kimahaba zaidi. Tamari mwenyewe akaanza kuleta uzungu baada ya kumpa mdomo George kwa mbwembwe. Hakujua vema kuwa mwanaume yule alikuwa mzoefu na fundi katika upande wa hizi mambo. Akaupokea mdomo wa Tamari na kwa ufundi akaongeza na chachando juu yake. Akaanza kujiongeza na kumshika Tamari vizuri ambaye aliishiwa nguvu. Akaanza kulegea na kwa kuwa naye alionekana ana kiu, George akajifanya kukurupuka na kujifanya anaomba msamaha. Hapana, tuendelee, mimi ni wako. Don't worry kabisa. Don't worry my love. Akilalamika kwa sauti ya puani, sauti ile ile ndipo George alipokuwa anapataka. Tamari siku hiyo alipata raha. Alifanyiwa mambo ambayo hakuwahi kabisa kufanyiwa na mwanaume mwingine yoyote. Akapagawa kabisa. Na siku hiyo akalala mwanaume huyo mpaka asubuhi. I love you mume wangu, ni maneno aliyosema Tamari baada ya asubuhi tu kukucha. Wawili hao walikula tena burudani. Ukweli ni kwamba muda mwingine maisha hayana usawa kabisa. Wakati wa Tamari akiwa na furaha ambayo hakuwahi kuipata tangu alipozaliwa, mwenzake Pablo alikuwa tena katika wakati mgumu sana. Chakula hakipiti. Alikula kidogo tu, akawa anajiona kama vile ameshiba. Furaha kwake ilipotea kama ilivyopotea meli ya Titanic baharini. Hivi ninagonjwa au kwa nini? Alijiuliza Pablo baada ya kufikiria ni jambo gani labda baya alilomfanyia Tamari, lakini hakuna hata moja. Tamari kwa kipindi hichi amebadilika sana, hakueleweka kabisa. Pablo anaweza kumtumia message hata 5 ama 10, alikuwa anajibu moja na muda mwingine hakujibu kabisa. Sio tu kukutana na Tamari, hakutaka kabisa kuongea na Pablo kwenye simu. Hata alipokuwa akipokea basi alimwambia Pablo kuwa alikuwa busy na masomo, hivyo amwache asisumbue. Niambie basi kama umepata mwingine, si uniambie, aliongea Pablo kwa unyonge baada ya siku hiyo Tamari kupokea simu yake baada ya muda mrefu kutofanya hivyo. Haya unasema wewe sasa, Tamari akajibu kwa nyodo na kuzidisha kumuumiza Pablo. Tamari, umebadilika sasa, sio yule nilokuzoea. Haukuwa hivi, kwa nini? Lakini niambie nimefanyaje? Siku hizi hata kuonana hutaki, kwa nini? Hey, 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 no, no, usinipigie kelele bwana, kwaheri. Tamari alijibu kisha akakata simu na kumfanya Pablo machozi kumlengalenga. Hapo ndipo alipoanza kuyakumbuka maneno ya mama yake na rafiki yake ambaye alikuwa akimwambia kuhusu kupoteza baada ya kurudiana na Tamari. Taa ya hatari ikawa kichwani mwa Pablo, na haraka akaamua kufanya uchunguzi. Akaamua kurudisha mpira kwa kipa na kumpigia simu Gilbert baada ya muda mrefu kumtupa. Ah, ndugu yangu,
Muda mrefu hujanitafuta. Leo umekumbuka nini mzee? Mara Tamari ndo ametugombanisha ujue.
Aliongea Gilbert na kuonyesha kabisa kutokuwa na kinyongo na rafiki yake tangia wapo elimu ya msingi. Kweli, tuachane nayo mwanangu, ishu vipi?
Poa tu Pablo. Imekuwaje halafu umeachana na Tamari? Maana mshikaji mwingine nasikia mwenye pesa zake anamletaga hapa chuo kabisa na makiksi yani.
Aliongea Gilbert, na hapo hapo akawa kama amegongelea msumari wa moto katika moyo wa Pablo. Mapigo ya moyo yakaanza kumwenda mbio. Hapana, hatujaachana. Mwanaume gani tena huyo? Pablo akauliza na kusababisha Gilbert kushangaa.
Sikiliza Pablo, kuna jamaa mmoja hivi mzee baba anaitwa George. Yaani huyu jamaa yuko fresh, yuko fresh ile mbaya. Sema sikiza, mimi siongee mengi, nisiongee mengi. Unataka kujionea mwenyewe. Njoo chuo kesho.
Itaendelea. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Unaweza kuipata simulizi hii ndani ya application Simulizi Mix au katika YouTube channel Simulizi Mix.